Nikifa Kiba asifike kwa msiba wangu. ISSA AZA,M ni ndugu wa msanii King Kiba ambaye alifanya kufuru ya karne kumtenga ndugu yake na kuungana na mhasimu wake Diamond Platnumz. Na sasa ameibuka na mapya tena. Issa mwenye ukaribu na msanii Diamond Platnumz, wengi wanamjua kama chawa wa WCB. Issa mwenyewe mara kadhaa amekuwa akiliweka wazi swala hilo, ikiwemo mshahara anaopata kutoka kwa Diamond Platnumz kwa kazi yake ya uchawa. Issa kwa kuwakomesha wanaomsema vibaya Diamond, mshahara wake alisema ni mnono mno kwa mwezi. Issa anasema kwamba mshahara wake kutoka kwa Diamond ni mara 4 zaidi ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nukuu, mimi mishahara yangu nikiunganisha ni mshahara 4 ya mbunge, anasema Issa. Issa anaonesha chuki yake dhidi ya King Kiba na wanafamilia wengine kwa kile anachosema kwamba aliwachukia kwa kutaka kumuua Diamond kwa kumpiga mawe ila wakashindwa. Issa anaweka wazi kwa mara nyingine tena kwamba ikitokea amefariki leo hii, basi watu wa familia ya King Kiba wasijaribu kufika kwenye msiba wake kumzika. Na nukuu, mimi leo hii nikifa kwenye kaburi langu nisiwahi waona watu hao. Msiba wangu utasimamiwa na watu wa Wasafi. Msimamizi wa msiba wangu atakuwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Naomba Diamond anizike ili nife kwa furaha. Kiba asifike kabisa kwenye msiba wangu. Hata kwangu asijaribu kufika, anasema Issa.
Baada ya kugundua shobo, mama yangu mzazi akanambia nisikusikie mwanangu Issa, nisikusikie wewe mwanangu Issa, uko chini ya Diamond Platnumz. Mimi leo hii nikifa, kwenye kaburi yangu nisisubutu kuwaona hao watu ulionitajia. Mimi sitakuwa nimekufa. Msiba wangu utasimamiwa na watu wa Wasafi. Msimamizi wa msiba atakuwa Nasibu Abduli. Naomba Nasibu anizike ili nife kwa furaha.
Yaani Kiba sio kwenye msiba wako, kaburi lako.
Asitimbe kabisa, yani sio hata kwangu asitimbe. Hata kwangu asitimbe. Na wanangu wote nishawaambia wote. Yaani wasitimbe kwa sababu hii tayari ishakuwa ni bifu ya kutoa na roho.
Issa.
Nakwambia ukweli kabisa mwanangu, kabisa.
Na maisha Issa tunapita.
Nisikia vizuri, kama watu wamekukosa kwenye uchawi, wamekukosa kukumaliza, wamekukosa washaroga sana. Shehe, nguvu ya Mungu ni kubwa shehe. Nisikie mimi mwanangu.
Refresh.